Watupa tu wanipeleke jela. I'm gonna kill them. I'm gonna kill them now. Don't worry, my man. So now I'm tired now. They rob me every day, every day now, every day now. They rob me every day now. So one day I'm tired now. So I'm tired. One day I'm gonna kill them. I'm gonna kill them now. Kwamba kila siku mimi nishachoka bwana, nishachoka.
Mm. Wale kama mimi tu.
Yaani kila siku wanakuja kunikaba mimi tu, kila siku wanakuja kunikaba mimi tu, kisa mimi foreigner sijui na nini. Kila no problem my man, me I'm foreigner. That's one problem, me I'm foreigner. They call me kwele kwele. They call me kwele kwele. Yaani kule ma foreigner sio wanatuita kwele kwele au Likweche, jina lingine saa mmoja wanatuita Likweche.
Kwele kwele kwele. Mm.
Ah, okay, ndo majina yao wanaotuita basi baridi. Okay, kaambia mwanangu usikonde baridi. Anakwambia kimepona, kazi iliyopona ni ile ile tu ulioniambia. Nikamwambia sasa unaona, yani mimi sijahisi wala nini, yani principle yangu nikakwambia tu kama nini, isave hiyo kazi wewe ipandishe tu, kwa sababu lolote linaweza likatokea hapa njiani. Yani mimi sikuhisia wale watoto tu, nilihisi hata wazee sometime moja, kwa sababu sisi tunajua ni black people is always suspect.
Mm.
Yaani ukiona tu ngozi yetu tu, unajua huyu mtu mtu wa mitikasi huyu, huku kafuata nini huku au huku kafuata nini huku na jambo atakao kalifata huko.
Kuna tatizo hapa.
Kwa hiyo always suspect, black people must always suspect. Nikamwambia kabisa mwanangu, ile pale hide far away, pandisha kabisa, unajua yani ifiche mbali, hide far away. Kwa hiyo alivyoipandisha kule na kule, kazi ndio ikawa imesevika tu, kisimu chake wamechukua tena, yani vikorokoro tena, yani balaa tu, waleti kila kitu kaja pale mweupe na viatu hiyo walimvua, maana alienda na viatu vizuri vizuri, watoto wakachukua hadi viatu. Kaja peku nakwambia analalamika, they take everything now. Look, look my man, look who I am now. So I mean I'm tired now. So now I'm gonna kill them now. So I tell you all mothers, you must tell your child now. Yani mama zenu wote waambieni watoto wenu, anapaka yani anaongea nje hapo, waambieni watoto wenu mimi nitawaua. So kila siku wanakuja kunikaba mimi tu, mimi nitakuja kuwaua. Akawaka sana pale mwanangu uje. Nikamwambia mwanangu kaushe bwana, Yesu wenyewe tunajua hivyo vitu vidogo tu eh.
Mm.
Hiyo hapo tutaorganize tu siku mbili tatu tu, wiki moja tu, tunaenda kuvipata vingine tu mwanangu.
Utavipata. Mm.
Lete madawa tu wakange hao.
Mm.
Kaambia mwanangu ingia chooni kwanza katoe kazi. Ah, mimi nilikuwa nakusubiri wewe, chakula kimeiva muda tu huku mwanangu, nilikuwa nakuombea muda tu wewe mwanangu uingie salama. Basi kweli mwanangu kaingia chooni, mwanangu kashusha ile ngoma. Da, kashusha ngoma kaja nayo pale mezani, kaweka vimbwanga mezani pale, tukaanza kuvirekebisha tena. Si unajua tena na mwani pale ushafika, tumekaa muda mrefu mzee baba. Chakula kishaandaliwa kule na bibie Candice na nini, lakini kwanza tukaanza kula kwanza chakula kile kwanza, alichokileta uchi kwanza. Kwanza tukatoa mturija ili tupate appetite ya kula kwanza.
Mm.
Appetite ya kula na kuingia mzigoni tena, si unajua tena appetite zote nikawa nazipata pale.
Mm.
Basi tumetia tia appetite na nini pale, nikamwambia mwanangu, hapa hela hatuna, kwa wateja wengine watatusumbua sumbua usiku hapa. Unaonaje hata toa kigramu 5 funga hata kete 50 tu za usiku. Kwa kwenye ile 20 aloleta ile tukatoa gramu 5 tu, ile 15 ndo tukapanga kwetu sisi ya kuvuta. Sisi tukatoa gramu 5 ile pale, nikafunga kete 50 tu. Kachukua kigae pale, nikafunga zangu kete zangu 50. Kete 50 nilivyozifunga pale zile sasa nikapanga hizi hapa hizi nitauza kwa usiku. Huku sasa namsubiri yule bingwa.
Tajiri.
Tajiri hajafika bado. Akaja kuingia yule tajiri usiku kwenye saa 6 ile ndo anakuja kuingia pale. Nasikia pipi, sisi tushafunga tena kimlango chetu tena tushafunga. Tena nashangaa oni nini kuangalia dirishani pale. Ah, huyu nani tena saa hizi usiku huu? Mteja gani huyu kaja na gari? Maana sometime moja wateja wengine wanakuja na vigari gari vyao wanipiga honi kwa dirishani kule ta naye anamwambia pita kwa usiku unauziwa dirishani tu, nje hatoki mtu.
Mm. Mm.
Ila mchana unaambiwa ingia ndani. Sebuleni ndo kama hapa tunauziwa ndani. Ila kwa usiku unabanwa dirisha yetu tulitoboa kidogo kidogo.
Mm.
Ila unapitisha pale pale na kazi unapewa pale pale. Basi. Kila hiyo style hiyo.
Hiyo imetokea sehemu moja Zanzibar, block number 7 kitu kama hicho, jumba namba 7.
Mm. Mm. Mm.
Kuna mtu alikuwa anauza madawa, lakini alikuwa hajulikani ni nani.
Yeah. Mm.
Alikuwa na kidirisha kidogo tu hivi, kinyamsi kidogo.
Yeah, kinyamsisi kidogo tu.
Sasa wale naangalia akapitaje, maana yule chini kama ni underground hivi kwenye ile jumba ile. Sasa sijui mtu katoboa kwenye floor yake Kachimba chini kwa chini, kaenda kutengeneza kama kijisehemu kidogo cha kuuzia.
Mm. Eh.
Hajulikani, si kuja kujulikana, sijajua mpaka sasa kama hajulikana wale Zanzibar.
Yaani ndio hivyo sasa, unatengeneza kidogo kidogo tu, wewe unakuwa kwa ndani huko, yaani mtu anaweza hata akapita hapo asijue kwamba pale hichi kitobo ni cha nini yani.
Mm. Mm.
Yaani tuna akili nyingi sana madira wote tunakuwaga tuna akili nyingi sana, ni ma intelligence ya unajua zile. Basi tukatengeneza ni kidirisha kidogo tu kitobo tu kidogo tu, kiasi kwamba unaweza tukawa tuko ndani huko, wewe uko nje hujui kinachoendelea, na kule pale nje yenyewe unashangaa tu umesimama tu pale labda dirishani kama hivi unazugazuga kama ndo mchana sometime moja afu umuingize ndani mtu ambaye umuelewi elewi, yaani mteja ambaye umuelewi elewi, unamwambia
Namuingiza ndani. Kwa hivyo sikia honi sasa tajiri.
oh, ni tiji. Nashangaa yule mtu ashuki, kwa sababu angekuwa mteja wanajuaga mteto wetu usiku. Usiku unakuja pale dirishani, unaingiza hela dirishani kama hivi hapa kwenye kitobo twa hela, ukishaingiza hela tu basi mimi naiangalia kama randi 100, 200, najua anataka 200 kete mbili.
Mm. Mwingine anaweza mtorijo ni nini?
Ah, mtorijo. Mtorijo ni kokteli ambayo ishanyongwa, ndio mtorijo.
Mm. Yaani ishapigwa, ishachanganywa.
Yaani ile kokteli ile nishainyonga, nishanyonga afu nimeimwagia madawa yale, madawa ya kulevya ile.
Mm. Au whether uchukue bangi au uchukue nyota unamwagizia.
Eh, sometime unachukua sigara nyota ile mixer, ile ndio mixer, sigara nyota ile unachanganya na mapushabu ya bangi kidogo, yale majani majani yake ya mapushabu ya bangi yale unanyonga, afu kitu ushapo hapo unamwagilizia, unamkumwagilizia wadau, mnaelewa, waraibu wenzangu waliotumia wanaelewa, na ambao hawajatumia pia tunawaelewesha.
Mm. Majani. Mm. Mm.
Unachukua sasa ule unga unakuwa unamwagia sasa, unachukua wembe unachota, unakuwa unamwagia kule ile bangi na ile nyota, sigara nyota mixer ile unamwagia mwagia pale cha cha cha.
Mm.
Ukishamaliza kumwagia afu unaifunga sasa, unainyonga.
Mm. Mm.
Ukishainyonga sasa ndo mtorijo pale ushakamilika, inakuwa sasa ipo kama sigara sasa hivi ule mtorijo ule ndo mtorijo yani, ipo kama sigara sasa.
Mm. Ndio unavuta. Mm.
Basi mimi nashangaa honi zinapigwa tu afu mtu ashuki, kwa sababu kama mteja, wateja wetu wa usiku ambao hata ukija na gari mteto anajua lazima aje kwa dirishani aingize hela pale chini basi.
Lazima ushuke.
Kwa hiyo mimi nikija pale nikifungua dirisha tuko pembeni hapa naona hela imewekwa hapa kwa ndani, sisi tupo ndani, unashangaa hela unaikuta hapa, afu kitobo ndo kipo hapa, unashangaa hela iko hapo, basi unaangalia ile hela mm.
Mm.
Una usiku huwaga tuna haturuhusu mtu kuongea pale. Kwa hiyo unapokuja kununua madawa unaandika kabisa na karatasi kete mbili hapo, roku mbili, krista mbili. Kwa hiyo ukija unapoingiza ile hela pale, mimi nikiinua tu ile hela nakutana na karatasi pale pale, najua unachokitaka na kufungashia vitu vyako tena na virudisha pale pale tu. Yaani haina kuongea wala hakuna sijui wewe vipi sijui nini. Ah, ah. Usiku ni kimya kimya.
Ukiongea upewe mzigo.
Utaongea vipi? Na huwezi kuongea, na ukiongea upewi mzigo. Principles zetu za kazi zote tulizoziweka na miteto yetu ya kazi, na wanajua jinsi ninapowapeleka.
Mhm.
Kwa hiyo ukija pale yule anapiga honi tu, naona pipi ashuki mtu nani huyu?
Mm.
Kumbe ndo yule bingwa bosi wangu kaja. Eh? Kumbe sasa yule bosi kaja pale, yeye anakapiga honi, kapiga honi, hajaingia bado ndani, akaona mtu kaja dirishani kama kawaida, kaja kaingiza hela pale, yeye anamuona kaingiza hela pale, anashangaa mimi nimeingia, nimeangalia tap, nimechukua kazi nimempa. Unajua tulifunga zile kete 50 kwenye ule uzito wa tano. Eh, baada ya kumpa hivi yule akaona kabisa kumbe kazi ipo, basi akashuka akaingia ndani. Vipi mwanangu, wamechukua nini na nini? Nikamwambia ah, wamechukua mazaga yote. Sasa mbona wewe TYRESE muongo eh? Kazi kumbe mnazo na nini? Mbona hapo mteja sasa hivi nimemwona katoka hapo. Kama vipi bwana mwanangu, sikiliza bwana. Mimi nahisi ile wewe mjanja mjanja sana na nini. Kama vipi bwana, sikiliza bwana. Mimi hapa kwangu simhitaji mtu bwana. Kama vipi wewe fanyeni mambo yenu. Sababu nishakuona una tamaa. Una tamaa eh. Kaambia wewe vipi mwanetu, sikiliza, si unajua kule tutakufa kwa ajili yako unajua. Alafu nakuuzia kazi zako. Alafu sasa hapa sasa hizi hiyo nilomuuzia huyu, mimi huo ni unga wangu tu mwenyewe, sijui umenielewa vizuri. Na leo yenyewe nilikuwepo town, sijui unaelewa vizuri. Leo nilikuwepo town na uoni mizagazaga baadhi ya nguo hapo uoni nimetoka kununua zangu town. Leo nilikuwepo town, koni nilikuja na kete zangu kutoka town. Sijui umenisoma vizuri. Kwa zile kete zangu zingine ndizinunua Cartoon Center kule, ndio hizo nilikuwa naziuza. Hamna wewe sijui nani akaniona mimi tolii, yani kwamba nimejiangusha, ndo tuna uhitaji wetu.
Mm.
Tumejiangusha, yani ndio ile bwana wewe akajiangusha huyo, ni msemo ule, kajiangusha huyo, yani yeye unamwambia bosi kwamba umepoteza, kumbe hujapoteza. Ehe, basi yule akawa anachukulia nimejiangusha. Basi tukangoa, ikawa bonge la mzozo pale, unajua zile bwana, kama vipi yeye fanya mambo yako bwana. Nikamwambia sasa sikiliza, poa, wewe ndio fanya mambo yako kivipi? Nikamwambia sikiliza, si hapa sisi tumepatafuta sisi wenyewe, si umenielewa vizuri? Hapa sio kwako kama goli ile ambayo tuliotoka mwanzo. Hapa sisi tuliwatafuta wenyewe hapa, tukakwambia tu bwana, tuna kinyumba pale tumepata kizuri, ndio hichi umewekewa, lakini hapa sisi mwenye nyumba anatujua sisi. Kwa hivyo poa, chukua mazingira yako baridi ile. Nikamwambia na mazingira yenyewe huna cha kuchukua, umuwe toa tu vizagazaga vyako vikorokoro unaviona vya kwako ambavyo uliviacha huku, chukua ulivyotuletea huku, chukua jichenge. Oh, mimi sitaki huyu mtu chochote, mimi nataka nachotaka madawa yangu. Sasa hela yake iko wapi mwanangu? Wewe unaniambia madawa mmeibiwa, afu kumbe madawa hamjaibiwa. Nikamwambia tumeibiwa bwana, mbona uelewi tumeibiwa? Kama unabisha waulize hata majirani au mama hapo, maana wakati anakabu mama aliona, mama mwenye nyumba sasa wa mbele kule aliona kule, na yeye Uche alivokabwa alitoka alimwambia mama, la muona wale watoto waliotoka sasa hivi hapa wamekuja wamenikaba kweli. Yule mwamba katoka kaenda kumuuliza mama, mama eti kwani hapa kitokea nini, tukio gani?
Usiku huo huo.
Usiku ule ule yapo hiyo saa 8 hiyo tena tunaenda, maana mzozo yeye kaingia saa 6 pale, malumbano hayo mpaka saa 8 hiyo baba, nikiangalia sana una kabisa saa 8 ile usiku, malumbano malumbano, katoka kumwamsha bi mkubwa. Oh, bi mkubwa kwani hapa imetokea vipi? Bi mkubwa akamwambia kwani vipi? Akamwambia huyu mwanangu ndio mimi hawa ndugu zangu, lakini wananiletea michongo ya tamaa, michongo sio.
Sio
Wanasema oh, wameingiliwa na askari si na nini. Mama akamwambia hapa hawajaja askari, tusema mchana walikuja wale watoto walimkaba huyo huyo mwenzie alikuwa yupo. Yaani ndo anamwambia mimi sasa kwamba mimi ndikuwa sipo, wamemkaba huyo mwingine sasa mwanangu Uchi. Ndio walimkaba wale watoto wale wakutafuta bangi, vitoto vya karadi ndio viliomkaba huyo. Ah, vilimkaba. Ah, poa. Kwa hiyo yule akaona okay, kumbe alikabwa yeye mmoja tu, basi huyu alikuwa na mazingira mengine na hela, akatoka kwenda kununua kazi mjini, ndio maana alipotoka huyu mwingine akawakabwa. Kwa hiyo kazi walikuwa washamaliza, wakaenda kununua kazi yao, umenielewa? Ndio maana huyu kaja kukabwa. Kwa hiyo hii hawa kazi nyingine wanayo, ina maana yeye kachukua vipi? Kumbe muda ule mimi nilipotoka, kipindi nilipoenda mjini, nilienda kustock unga mwingine, alafu pale tulivyokabwa wale wamekuja tu wamekaba, wamechukua tu mazingira madogo tu, vikazi vidogo tu ambavyo vilivyokuwa golini, lakini kazi ilikuwa ishaisha. Ndio maana mimi nikaenda town. Kwa hiyo yeye ndo anafikiria hivyo, mimi nilienda town kwenda kununua mzigo kwamba ninachomekea, akanisuspect hivyo.
Kwenda kuchukua mzigo mwingine.
Alafu yeye kumbe mnachomekea, mnaingizia kazi zenu kwenye goli langu si na hivi na nini, ikawa malumbano sana pale mzozo. Mamba anataka hela ya kazi zake, sisi hela hatuna, na anatuambia sisi tunachomekea. Basi yale malumbano pale, yale malumbano yakawa makubwa mwisho wa siku pale, kwa sababu aniwezi, akiniangalia tu, japokuwa mimi mteja, lakini aniwezi kwa jinsi physical, jinsi nilivyo mzee baba, sio unanielewa. Alikuwa akiniangalia tu yeye mwenyewe kwanza, anajua kabisa huyu mtu huyu mimi simuwezi, ukisema nimuingie vivyo mimi simuwezi.
Mziki mnene.
Mwisho wa siku tu akafanya family life. Basi poa, baridi, fanya maisha yako sasa, basi baridi, fanya maisha yako. Ila akaondoka pale ana kisasi, yani ana dukuduku, ana kinyongo, yani akuondoka pale kiroho safi.
Kisasi. Kinyongo yani.
Mimi nikamwambia mwanangu Uche, nikamwambia mumeona ujanki huyu, ujanki kaondoka hapa, sema sio kiroho safi, hajalizia. Nikamwambia ndio, wewe unamjua wewe, si mbongo mwenzie wewe utakuwa unamjua. Mimi sikupingi mwanangu. Nikamwambia sasa unaona yule pale, tuwe naye makini sana, yule ashakuwa adui yetu. Sijui umesoma vizuri, tuwe naye makini sana, ashakuwa adui yetu. Mwanangu sikiliza, hapa inabidi sasa goli tushapewa tu, inabidi hapa tupange jedwali sasa la kikazi zaidi, kwa sababu huyu goli mtoto kashatuachia huyu, na kasha blow, ina maana tena hapa hatupati kazi kutoka kwako. Inabidi sasa sisi hapa, yani najuta hata kwenda kuchukua kufanya ile shopping.
Kazi.
Ningejua yani kwamba haya yote yatatokea, mimi niko shopping ile nimeifanya, nijua yeye huku mzigo utakuja kama kawaida. Mwisho wa siku kile kihela tulivyoenda kuchukua uzito wa 20 tu pale, ule unga mwingine sasa ikabidi tena tusiuvute sasa ule wote na wenyewe ile 15 iliyobakia na nyingine tulikuwa tushavuta vuta yote tuisage sasa, Niitie golini. Ile 15 nikaichukua nikaisaga mwanangu ile, nikaitia golini. Kuitia golini sasa pale nikawa naipushi mdogo mdogo ile 15, naipushi mdogo mdogo, janki yule kumbe kaondoka.